Kontena ni mojawapo ya miundo ya kisasa ya ujenzi ambayo inaendelea kuwa maarufu kwa sababu ya muda mfupi inayochukua kukamilika. Huenda kusiwe na tofauti kubwa kwa gharama ikilinganishwa na nyumba za kawaida, lakini uzuri wa teknolojia hii ni kwamba inaweza hamishwa popote. Kawaida kontena ina upana wa mita 2.4 ambayo ni nyembamba, na kwa nyumba pana ni lazima ziunganishwe mbili au kadhaa. Titus Thiong'o anaifanya kazi hii na kufichua kwamba mbinu hii haijakuwa maarufu sana Kenya kama Ulaya, na kushauriwa Kenya kukumbatia teknolojia hii kuepukana na gharama kubwa ya kukodi au kumiliki nyumba.
Na fanya kazi na Lofty Containers, whereby tunatengenezea watu nyumba za kuishi za container. Our agenda ni ku make sure kila mtu ako na mahali ya kuishi. Logistic is the weight of the empty container is about 4.5 tons to 5. They differ from company to company, but it's between 4 and 5 tons. So you need the machine, the crane to lift.
Wadadisi wanashikilia kontena ni kama tu nyumba zingine na ni lazima ubora na kanuni zizingatiwe. Nyumba zinazojengwa na teknolojia hii ni kama vioski, nyumba za makazi na biashara, taasisi za masomo na kadhalika.
Tuna deal na container as from kutoka kutengeza nyumba za kuishi, nyumba za biashara na pia za maduka. But for Lofty Containers, we are specialists in homes, nyumba za kuishi. It takes a very short time to get to, I mean, to construct. And we are able to control the climate inside. You don't have to have jikos and what to warm or coolers to cool the house or jikos to warm the house. We are able to do it. And again, for the house, it's secure. It's very secure. You cannot be able, I mean, you cannot be able to break this house. Once you are inside, you are very safe. Yeah. So security-wise, it's good.
Thiong'o anasema serikali ya kitaifa na hata ile ya kaunti bado hazijatilia mkazo aina hii ya mjengo, na ombi lake ni kwamba ziunge mkono mbinu hii ili Wakenya waweze kushawishika.
Most of the local government doesn't have a well-structured way of doing it. You know, it's not something, it has been considered as not a non-permanent thing. But because of the way they are coming up, most of the local government are working towards, I mean, like, they need to have a good plan for them. Yeah? So they are working with the planners and designers. But so far, I don't think there is any county government which is done with the whole thing. They are still working on it.
Kontena yaweza jengwa ghorofa zaidi ya 7 na wale wana uwanja mdogo bado wana nafasi ya kumiliki nyumba.
We came up with an idea kwamba from a container, we build a house, wewe unanunua nyumba, then sisi tunakutafutia mahali ya kuweka, whereby unapata lease ya from 10 years going up. So hiyo nyumba unaweza ishi comfortably for the 10 years hapo. Na hiyo lease inaenda, unaweza kuwa unalipa as low as 1,000 a month. So unanunua nyumba, unakuwa unalipia kila mwezi 1,000. Sasa hiyo sasa mzigo yako imepungua ya rent. So you are able to plan for the place you want to stay. Hiyo pia inakupatia freedom ya mahali ungetaka kuishi, kama unataka kuishi Nairobi, kama unataka kuishi outskirt of Nairobi, where you can afford, you can build this house the way you want it. You can do any shape, any design inaingia vizuri sana. By the way, hata kuredesign it's very simple. Sababu, I mean, the structure yenyewe it's very firm. So hata ku-alter kitu inakuwa rahisi sana. Yeah. And you can build as big as a house of 5 to 7 bedroom comfortably.
Kontena ni teknolojia mpya ya ujenzi ambayo inaendelea kuwa maarufu Kenya, hata ingawaje hatujaikumbatia vikamilifu. Nikiripotia Mwale saa moja kutoka Gitaru, kaunti ya Kiambu, Olingo Juma.